Na leo tuna ramani ya nyumba ya vyumba vitatu. Ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu na leo nimekuletea full budget mpaka kwenye kozi tatu za juu, yani ile sehemu ambayo sasa unafikia kwenye stage ya pili ya kupaua. Mimi nimepiga mpaka hapo quotation yangu, so nisikilize mwanzo mwisho ili uweze kupata faida ama namna ambavyo utakavyokuwa unajua unaingia kwenye ujenzi utakosti kiasi gani na kitu gani cha kuandaa mpaka kufikia kwenye kozi tatu za juu. So hii ni nyumba fulani kubwa, nadhani unaiona, umeona picha ya juu, umeiona picha ya mbele, pembeni na pembeni, lakini pia umeona na picha ya nyuma. Ni nyumba kubwa, ni nyumba ya nafasi, lakini pia ni nyumba ambayo ya gharama, naweza kusema ni nyumba ambayo yani sio ya low budget, ni nyumba fulani ambayo unatakiwa ujipange ili uweze kuwa nayo. So hii nyumba nimeifanyia quotation nzima ya kuanzia chini mpaka kwenye kozi tatu za juu, na hii nyumba nimependa namna ambavyo ilivyodesigniwa ramani yake, kwamba kwa mbele kuna kibalkoni ambacho na zimewekewa na ngazi, kwa maana kwamba mtu anaweza akapanda na nini akaenda akastay hapo akarefresh mind na nini and stuff like that. So ni nyumba fulani ambayo imepoa sana, yani ukiwa na nyumba kama hii unakuwa umemaliza. Yani tena hapo tena labda hutaki kujenga nyumba nyingine labda ghorofa, lakini kwa nyumba za chini hii ni the best sana. So tuingie moja kwa moja kwenye bajeti yetu ama kwenye quotation yetu. Hii nyumba imeingia tofali 2500 na kwa Dar es Salaam inaeleweka tofali moja ni shilingi 1000, kwa maana tofali 2500 itakuwa ni 2,500,000. Lakini pia hii nyumba imekula simenti mifuko 85, na mifuko 85 hapa Dar es Salaam mfuko mmoja ni shilingi 16,000 mpaka 15,500. So inategemea na location, inategemea na kampuni ambayo ya hiyo simenti yenyewe. Kwa hiyo tukichukua 85 mara 16,000 tunapata 1,360,000. Lakini pia tumetumia mchanga, na mchanga tumetumia lori 4, na lori moja sawa sana shilingi 80,000. Kwa hiyo tukifanya 80 mara 4 ni 320,000. Lakini pia tukatumia nondo. Na hii nyumba ina balcony. Kwa hiyo ile balcony yenyewe pia tumemwaga jamvi, na kama unavyojua huwezi kumwaga jamvi kama hauna nondo za kutosha. So zimeingia nondo 42, ukichukua nondo za nguzo, ukichukua nondo za foundation kwenye msingi, lakini pia na za kwenye linta pamoja na za kumwaga pale juu kwenye kile kijamvi chake zimeingia nondo 42. Sasa ukichukua 42 mara 22,000, maana nondo moja ya milimita 12 ni shilingi 22,000. So na nondo ambazo zimetumika ni milimita 12, na ukichukua 42,000 mara 22,000 maana yake unapata 924,000, ndio idadi ya nondo ambazo zimeingia. So tukatumia na kokoto lori mbili, ambalo kokoto tumetumia zile nyeusi za wenyewe wanaziita za msolwa za huku njia ya Bagamoyo, ambazo ni quality, hazina uchafu. Na zile kokoto uzuri wake ni kwamba hazina vumbi nyingi, ni tofauti na yale makokoto ya kizamani yale makubwa. Na ujenzi siku zote lesho ya zege haitaki uchafu, yani haitaki vumbi, haitaki chenga chenga ya kokoto, inataka kokoto strong, kokoto safi. Kwa hiyo tukaamua tununue kokoto ya Msolwa ambayo inauzwa lori moja ni shilingi 160,000. So tukachukua vilori viwili ambavyo ni tukichukua 160,000 mara mbili ni 320,000. Lakini sasa conclusion ama hitimisho la quotation yangu linaangukia kwenye labor charge, yani kwenye gharama za ufundi. Kwenye gharama za ufundi kila fundi atakwambia kiasi chake kutokana na, kwanza ataangalia wepesi wa kufika site, kwa maana kwamba site ni wapi na yeye anatokea wapi, lakini ataangalia eneo lenyewe anajenga kwenye eneo gani. Kwa mfano nitatolea mfano ukijenga nyumba kwa mfano Mbezi, yani uwanja wa maeneo ya Mbezi, Malamba Mawili, hii Mbezi ya Goba, kule kidogo ardhi yao ni ngumu, kuna udongo wa mfinyanzi. So hata kwenye uchimbaji wa msingi inahitaji nguvu kazi ya kutosha sana, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kwa nini fundi anakuwa anakubaliana bei tofauti tofauti kutokana na mazingira. Lakini nyumba hiyo hiyo ukiijenga labda Kibaha ama ukiijenga labda hii njia ya kusini huku Chanika, kule kuna mchanga mwingi, kwa hiyo hata uchimbaji wake wa msingi unakuwa ni very easy. So ni swala la location ni wapi, na ndio tafsiri ya labor charge. Lakini mimi hapa nimechukua Labor charge ambayo fundi atakuchaji kwenye zile site ngumu, yani tunasema ngumu kumeza. Nyewe sisi mafundi tunasemaga depo, yani kwamba kuna site yenyewe tunaita depo kwenye swala la kuchimba msingi. Yani ni zaidi ya depo kwa sababu unachimba unapiga sululu afu sululu linaruka, yani aliingii. Umenielewa bwana? Kwa fundi akikutana na mazingira hayo lazima atakuchaji 2,500,000 kwenye hii nyumba yote mpaka kwenye kozi tatu za juu. Lakini hii nyumba akikuchaji labda Chanika au wapi, anaweza kuchaji mpaka kwa 1,500,000, 1,800,000, inategemeana na wapi anajenga. Kwa maana hiyo toto ya hii nyumba mpaka inafika kwenye kozi tatu za juu ina kosti shilingi 7,940,000 tu. 7,940,000 hapo kupaua bado. Na nadhani content inayofuata ama video inayofuata ya ramani hii nitaeleza sasa finishing yake kwenye kupaua na kuendelea, lakini kikubwa ni kujua namna ambavyo unatakiwa kujipanga kwenye hatua hizi za mwanzo. Na hii nyumba ina ukubwa wa square mita 25 kwa 32, yani mapana kwenye sura ya mbele ni 32, lakini urefu wa hivi ni 25. So kama una kiwanja kikubwa cha hata kwa 20 kwa 20, nadhani nyumba inakaa. Yani ukiwa na kiwanja kuanzia 20 kwa 20, hii nyumba inakaa na unapata kasehemu kadogo hivi cha kuweza kuanika nguo na kufanya mambo mengine and stuff like that. So mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini nikuombe mdau wangu usisahau kusubscribe channel hii, usisahau na kulike na kucomment chochote. Lakini pia kama umeipenda ramani hii unaweza ukatupigia kwa simu namba 0659877756, na namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. So unaweza kutucheki WhatsApp kwa ajili ya kutoa ushauri na nini, kama una jambo lolote unalihitaji kujua kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi pamoja na decoration kwa ujumla. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.